This is Sponsor Podcast. Ibraah kipindi ambacho anafanya interview na Wasafi kipindi cha The Switch, aliulizwa kuhusiana na beef lake na Harmonize lilianzia wapi, chanzo hasa ni nini na vitu vingine kama hivyo. So Ibraah katika kudadavua mambo ya hapa na pale alikuwa na haya ya kusema.
Kuweka kitu, right? Au unaweza kushauri kitu, lakini ukiletewa kitu ambacho kina faida, wewe unakaa nacho, unakaa kimya, unapotezea.
True. Mhm.
For example, albamu yangu ya The King of New School, album ilitakiwa kuuzwa, right?
Mhm.
Kwa distribution ambazo zinanunua music. Tukawa tumeongea, wakasema sisi hatuwezi kununua hiyo albamu kwa sasa hivi kwa sababu ni mwezi wa 12, ni mwisho wa mwaka tunafunga, na maana tunaweza tukanunua mwakani mwezi wa pili au wa kwanza. Tukakubaliana tukasema sawa, basi tuwasubiri tutoe, tutafute nyimbo moja kali single tutoe. Nimelala usiku naamka nashangaa albamu imetoka saa 6.
What?
Imeachiliwa tu.
Nampigia mtu wa digital, vipi albamu mbona imetoka? Mzee alisema itoa mzee tena. Kwa yaani ni vitu fulani ambavyo lakini haikupatikana tena, haikuweza kuingia kwa sababu umeshatoa nyimbo, nani atakupa hela kati ya nyimbo
Kwa na hiyo hela mkuipata.
Of course.
umetoa umepandisha kwako.
Of
Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kimepita hivyo, wakati anajua kabisa kwamba hii albamu ikiuzwa, hizi hela zitakazopatikana zitashuti video hizo.
Kuna asilimia.
Mimi hata nisumbua tena hivyo, hata nipigia simu kuniambia sijui nataka hela video, sijui nataka hela sijui media tour, sijui. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda zile bana kwa hizo vitu muda mwingine vinakuwa vinakata kama vinakuwa ni vya umuhimu, afu wewe uvitolei macho inakuwa sio sawa.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi bora upende watu tukuombe muda ambao kweli kunaonekana kabisa hapa kuna ukame, hapa kuna shida, lakini sio hata ambapo tunaweza kupambana tu tena
Mhm. Mhm.
Yeah.
tuombe na kwa
Mhm.
Lakini shows ulikuwa upati kwa sababu haukuwa unaonekana kwenye deals kubwa za ubalozi, ambassador, labda kwenye shows kubwa sana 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 hizi show tu za kawaida.
yeah.
Ni kwa sababu rate yako ilikuwa iko kubwa sana au lazima show zipite kwake pale au kwenye label alafu wao ndio wakupangie?
Yeah, of course rate ilikuwa ni kubwa. Kwa mfano hivi ilikuwa ni mwaka gani? Zilikuja show kama 5 hivi, show za Kenya, wanasema tunataka kulipa dola 3,500, I think ni kama milioni 8. Ila show ziko 5. Yeye hawezi kukubali hizo show, anaziona ni ndogo.
Ndogo eh.
Mara hizo show mimi sizitaki. Lakini sasa kwenye investment wewe ukiomba milioni 5 ya kushuti video utoi.
Utoi.
Mm.
Lakini kwa bora mchukue ile 8 mara 5.
Kwa nini ukatai hela wakati wewe kuwekeza hichi tu huwezi kuwekeza? Kwa hiyo ni vitu
Mhm.
Rate yako ilikuwa kama shilingi ngapi? Yaani ilikuwa ni milioni 15 au 10? Kwa nini mlikataa 8?
sijui alikuwa anahitaji kiasi gani, lakini rate ilikuwa inaanzia hapo kwenye 15 kuja hapa kwenye ya kwenda kwenye show, right?
Kumpata Ibraah kwenye show.
Mhm.
So ya kwa hiyo kawa ni vitu fulani ambavyo mwisho wa siku ukividiscuss zaidi kwenye kichwa chako vinaweza vikaleta ugomvi, kwa sababu wewe unakataa hizo hela, mwisho wa siku invest, alafu huku mimi napitia changamoto, hela sina, alafu mimi naitwa star.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa what the meaning of star?
Mhm.
Yani star jina.
Lakini tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna hela ambazo mlikuwa mnapewa kila mwezi za kufanya like muishi, sijui mavazi, sijui mafuta, sijui nini za kwa take care, kulipiwa kodi na nini.
Hapana. Hapana. Hapana.
Have you ever thought kwamba labda ushawahi kukaa na kufikiria labda ilikuwa iko hivyo?
Hazikuwepo.